JRTV.
Ya, ningetaka tuambie bei yako ni bei gani? Maana mimi kama vile bilioni 1 naiona inaishi hapo mwanangu.
Amini kile ambacho nachokiamini.
Ndio.
Nafikiria pengine nianze kuhesabu kwa sababu sijavipigia hesabu kwa sababu unajua ninapotaka kuvaa nguo nachukua hii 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 navaa.
Ndio.
Yes.
Ya, siku ya leo unaionaje ndugu yangu? Maana leo mimi naona kama kuna utofauti fulani wa hali hivi. Wewe siku hii ya leo unaionaje?
Naipenda sana yani, naipenda kwa sababu hakuna mvua, hakuna jua.
Yeah, kuna jua.
Ya, kama kiwingu hivi fulani.
Of course. Kwenye ya kama kiwingu. Kwenye Kiswahili inaitwaje hiyo?
Ni kiwingu tu.
Ni kiwingu tu.
Eh.
Vizuri sana.
Kwenye Kiswahili wanaita kitimbatimba.
Yeah. Kitimbatimba.
Kitimbatimba.
Ah, asante sana. Yeah. Sasa hivi najua wewe kaka upo viral na unafanya movie zako zinaenda, zipo trending sana na ni kama vile msanii wa kwanza kuigiza movie hapa kwetu.
Yeah.
Maana hatujaona namba moja kama wewe. Yeah, na leo tuko tunapiga mastori na wewe. Yeah. Najua ushafanya kazi na washikaji wengi sana hapo nyuma. By the way, kuna skendo ambazo zinaendelea mtandaoni na sasa hivi zipo sana kivile kwamba eti wewe ni mshikaji ambaye unajua kuigiza lakini hujui kutengeneza mwigizaji. Hicho kitu wewe unaweza ukakisemaje?
Hebu waulize watu vizuri waweze kuwaambiwa watu ambao nimeweza kuwatengeneza mimi.
Poa. Wiki juzi tumepiga story na kikundi kingine cha filamu inaitwa Isha Filamu. Najua unaifahamu.
Yeah.
Ya, kuna mshikaji fulani wa kike ambaye ulifanya naye filamu yako ambaye sasa hivi ni on trending sana hapa kwetu, inaitwa Love. Sawa? Ya, yule mshikaji wa kike inaonekana alitoka kwenye Isha Filamu. Kwa upande wako ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Yes.
Ya. Na kama ilitoka kwenye Isha Filamu walisema kwamba ulimchukulia yani ulimchukua kimabavu. Kwa upande wako hiki kitu unaweza ukatuambiaje sisi watazamaji wako na kama vile jicho la JR TV?
Mimi mwenyewe nimekuja kugundua kwamba ni mwigizaji wa Aisha Film ni baada ya kumaliza naye kazi.
Kweli?
Yeah.
Yeah, of course. Tulikuwa tuko na CEO wa Isha Film akasema kwamba yeye ndo alikutengeneza wewe na mpaka leo unaonekana Elocho. Unaweza ukasemaje?
Hebu muulize nilikotoka ni wapi, kwa sababu walio wengi yeye hivi ni wa 105 kwa kuongea kwamba amenitengeneza mimi, ila kitu kikubwa atakaweza kuambia ukweli ni mtu mmoja. Tafuta mtu anaitwa Bienvenu Prosper.
Yeah. Yeah. Kulitrend nani season yako moja inaitwa Bote, najua utakuwa unaifahamu wewe kama vile mwigizaji.
Sijacheza movie inaitwa Bote.
Ila kuna mazingira fulani umecheza movie inaitwa kwenye mazingira jina la Bote imo. Angalia kwenye movie zako zote.
Kuna baadhi ya movie ambayo nimeweza kucheza inaitwa Kacha na uchawi ndani yake.
Ndio.
Ya kuna Bolako.
Bola haya sasa samani kidogo.
Yes.
Bola unajua jina kama zinaendana hivi.
Yeah.
Bola umefanya vizuri sana. Lakini kwenye peji washikaji wengi walisema kwamba eti kuna mazingira fulani ambayo unayafanya wewe kama vile msanii wa hapa kwetu ambaye hawajapendezwa nayo. Kama vile tukifuatilia comment za washikaji wengine walisema kwamba unafanya kitu upo serious, lakini kwa nini hutaki kuwainua washikaji wengine ambao wana akili kama ya kwako? Je, shida una hela au vipi? Ningetaka kujua.
Hapana, kwani mimi nafanya peke yangu?
Wale ambao wapo pale tunasikia kwamba ni kama vile
Ukiangalia kazi zangu zote ambazo nazifanya sifanyi peke yangu.
course. Yeah.
Sijawahi kuigiza peke yangu.
Yeah.
Naigiza na watu. Ndio maana umeweza kusikia kwamba kuna huyo mwigizaji ambaye umeweza kumtamka hapo, ya tumeweza kufanya naye kwa sababu ya kuweza kumuinua pia.
Yeah.
Na maana sijaweza kutengeneza hadi movie iweze kuanza mwanzo mpaka mwisho, sio support yangu.
Yeah. Ndio.
Na maana kwamba kuna deep job ya watu ambao lazima tuweze kutengeneza nao ili kazi ije kuonekana kabisa ni kazi imetoka, imekuwa the first one.
Yeah, tuachane na hilo. Yeah, unajua kuna peji ambayo wewe uliachia na ukazungumzia kwamba eti umeachana na movie nyingi za zamani ama za kibembe zaidi sana. Lakini tumeona tena umerudi kule na washikaji wengi walicomment hapo kwamba kwa nini mshikaji tulikuwa tushamwona kwenye Love alafu alitikisa, lakini amerudi tena huko ambako sisi hatujataka tumuone. Kwa upande wako hichi unaweza ukakisemaje?
Ni kweli nimeweza kupata comment hiyo kwenye series ya Ineto.
Ndio.
Ina maana kwamba baada ya kutoa Love, nimekuja kutoa Ineto.
Ndio.
Watu waliweza comment kwa nini mbona aina ya movie ya Love ipo tofauti na aina ya movie ya Ineto.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ila wasichoweza kujua ni kwamba movie ambayo ilianza kushutiwa ilikuwa ni movie inaitwa Ineto.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo ziliweza kutokea ikawa imekaa kimya. Ina maana Ineto ni kama ni chungu cha zamani kiliweza kukaa kimya bila kupostiwa.
Ndio.
Tukaja kupiga chungu kipya ambacho kikaenda kwa uharaka, tukaanza kutoa kitu cha sasa tukaweza kuposti.
Ndio.
Baada ya kutoa Love, baada ya kuiposti ndo tukaja kuposti nini Ineto, kile chungu cha zamani. Ndio maana watu wanaona kabisa mbona uliweza kupiga hatua kwenye Love tena umerudi kwenye Ineto.
Ndio.
Mbona kuna utofauti wa mazingira? Ina maana ndio hivyo. Hebu angalia vizuri ile movie. Ukiangalia kwenye movie ya Love tayari nina ndevu, lakini ukiangalia netu sina ndevu.
Ndio. Kwa hiyo nataka kuambia washikaji kwamba ile ilikuwa ni ya zamani.
Ya ile ni ya zamani, ila Ya ile ni ya zamani imekuja kupostiwa nyuma.
Wasifikirie vibaya. Washikaji wanataka waombe msamaha, maana walichokuwa wanakitaka kwako hujakifanya. Maana uliongea hivi alafu ukaja kuachia movie nyuma.
Samahanini jamani.
Yeah, of course.
Very sorry.
Unajua, yeah, of course, yeah.
Yeah.
Unajua leo sisi tunapiga mastori na wewe. Alafu unajua movie zako zishakuwa viral sana. Je, sasa hivi tutegemee kitu gani kutoka kwa Elocho? Maana ushaachia Love, alafu Love ina question mark, alafu washikaji wengi wanaulizia. Sawa? Maana tunaangalia movie zako na tunazifuatilia. Wanauliza je, Love ina mwendelezo au vipi? Alafu leo tupo na mshikaji mwenyewe wa Love. Tunataka tujue ina mwendelezo au haina mwendelezo.
Mimi movie ya mwisho mimi kufanya inaitwa Love.
Ndio.
Ndio movie ya mwisho mimi kufanya.
Yeah.
Sijafanya kazi nyingine tofauti na Love. Ina maana kwamba movie ya mwisho mimi kufanya ni Love.
Ndio. Ndio.
Sikia. Sasa kama mnahitaji tutaendelea, lakini niweze kuahidi, let me promise you till for now, okay?
Ndio. Yeah.
I promise you kwamba tutafanya kazi mabombom. Ina maana kwamba mfumo wa cinematic ili tuweze kufanya kama watu wengine wanavyoweza kufanya, tufike mbali zaidi. Watanzania wanafanya tofauti na sisi hapa, lazima tuweze kufanya zaidi ya wale ambao wanaofanya juu, okay? Tuweze kufikisha zaidi ya hapa, watu wa nje waweze kushangaa, wajiulize hizi kazi zinatoka wapi, waweze kushangaa inatoka hapa.
Yeah. Asante sana.
Yeah.
Unajua kuna mazingira fulani tunayajua kwa upande wa Elocho. Tunajua mshikaji ni mtu ambaye anaigiza movie sana za kichawi. Umeelewa? Mara anateseka, mara hivyo. Lakini tunakuja tunataka tujue, je, kwenye mfumo wa kichawi ushawahi kupitia kwenye mazingira ya kichawi fulani hivi kwenye maisha yako halisi au hapana? Ama kuna mazingira fulani wewe unayakataa kiuchawi? Maana wewe movie nyingi unaigiza kwenye uchawi uchawi. Tukirudi kwenye sanaa ya zamani, ulikuwa unaigiza sana mambo fulani, mara wewe unakuja kurogwa, mara unafanywa chizi, unakuwa chizi, mara unakuwa 1 2 3 4. Kwa hiyo washikaji, comment zikawa zinaashiria kwamba eti kuna kitu fulani ushawahi kukipitia kwenye maisha yako kutokana na aktari ya uchawi. Kwa upande wako unaweza ukafanyaje?
Hapana. Mungu ni mkubwa, ananilinda toka nilipoanza mpaka sasa hivi, namshukuru maana yeye ndo ni mlinzi wangu, ananilinda kila muda, na naomba Mungu sana hayo mambo asije akanifikia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mimi siwezi kuyapitia hayo mambo na sijawahi kufikiria kuweza kuyapitia, licha kwamba baadhi ya changamoto nyingi waga zinatokea na vishawishi vingi vinatokea kwa ajili ya kuweza kunishawishi, lakini naamini Mungu, naamini katika maombi ni
Yeah. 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 Basi poa, tuachane na hiyo. Jana uliposti clip fulani ya kuongea kwamba RIP bibi, sijui kama ilikuwa ni bibi kama vipi, ilikuwa ni wiki juzi. Ya, tunataka tujue kwani kuna kitu ulichokipata tofauti na si washikaji wengine hatujajua, ndugu yangu, au vipi?
Ndio bibi yangu alifariki Marekani.
Pole sana.
Ya, bibi yangu alifariki Marekani.
Yeah.
Hivyo ndio maana uliweza kuona kuna status za aina hizo kwamba ni bibi yangu aliweza kufariki Marekani, alituacha, lazima tuweze kumwombea aweze kupumzika mahali pema peponi.
Mashabiki zako wanataka ucheze movie uonekane kama tajiri fulani. Je, hicho kitu unaweza ukawaambiaje mashabiki zako?
Kila kitu kinawezekana kwangu mbona, endapo kuna sapoti kubwa na kuna inategemeana zaidi sana budget.
Yeah.
Unajua management ndio inamfanya mtu aweze kufanya zaidi ya hapo.
Yeah. Of course.
Tuna vitu ndani yetu, lakini kuna support ndio kitu ambacho tunachokikosa.
Yeah.
Kitu kama hichi ni kitu rahisi sana, mbona nishakafanya ya.
Ushafanya.
Hebu angalia movie, check movie ambayo tumeweza kufanya inaitwa Mzigo.
Yeah.
Tumeweza kufanya na kina Brighton.
Yeah.
Nimecheza mle kama tajiri na watu wa saluti.
Ndio. Asante sana.
Ya Mzigo uko wapi?
Unajua sasa hivi sisi tunakukubali sana na tunazidi kufuatilia sanaa ya hapa nyumbani na unazidi kutisha sana kwenye uigizaji.
Yeah.
Kitu gani unaweza ukawaambia watazamaji wa JR TV kama Elocho?
Nawapenda sana.
Asante.
Hadi niweze kufika hapa ni kwa sababu support yako pia inachangia mimi kufika hapa.
Yeah.
Nawapenda sana na muendelee kunisapoti kwa sababu support yenu ndio itaweza kunipatia mimi maarifa ya kuweza kufanya vitu vikubwa, maana kwenye kichwa bado mna vitu vingi vya kutoka.
Tunataka waambie kauli hii washikaji kwenye Kiingereza. Sawa?
Yeah.
Na kuchukia na sitaki tena nikuone kwenye maisha yangu.
I hate you. I don't need to see you anymore.
Asante sana. Yeah.
JRTV.